Lau kana li ahadihim mithlu Uhudi dhahaban, lau angekuwa anamiliki mmoja wao mfano wa mlima Uhudi, thumma anfaqahu fi sabilillah, kisha mlima wote huu wa dhahabu kwa ukubwa wa mlima Uhudi akautoa katika njia ya Allah, ma qabilahu Allahu minhu, Allah hawezi kukubali sadaka yake hiyo, hatta yu'mina bilqadar, mpaka aamini qadar. Ubada ibn Samit radiyallahu anhu alikuwa akimuhusia mwanaye, ya bunayya innaka lan tajida ta'ama al-iman, ewe mtoto wangu, hakika wewe huwezi kupata ladha ya imani ukawa ni muumini wa kweli kweli, unamwamini Allah kisawasawa, hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak, mpaka ufahamu kuwa yale ambayo yamekupata hayakuwa ni yenye kukukosa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na yale ambayo yamekukosa hayakuwa ni yenye kukupata. Faman lam yu'min bilqadari khairihi wa sharrihi ahraqahu Allahu binnari, yule ambaye hatoamini qadari, kheri zake na shari zake, ahraqahu Allahu binnari, Allah atamuunguza kwa moto. Yoyote ambaye atapata msiba wa namna hii na akasema Allahumma ajirni fi musibati, ewe Allah nipe ujira kwa huu mtihani ulionipa, hiki nilichokikosa, wa akhlif li khairan minha, nipe badala bora zaidi ya hii badala niliyoenda mbele mbio kuipata, lakini ikaniondokea mikononi. Mtume anasema illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, isipokuwa mtu akisema maneno haya Allah anampa badala iliyokuwa nzuri zaidi. Tukisema maneno haya Allah atatupa bora vilivyo bora zaidi ya vile tulivyovipoteza. Ndugu zanguni katika imani, irda bima qasamaka Allah, ridhika na lile alilokukadiria Allah. Takuni aghna nnas, utakuwa ni mtu uliotosheka sana. Man mata ala ghairi hadha falaysa minni, ambaye atakufa hali ya kuwa haamini kuwa lile ambalo amelipata halikuwa ni lenye kumkosa na lile ambalo amelikosa halikuwa ni lenye kumpata. Ambaye atakufa kinyume na akida hii, Mtume anasema falaisa minni, huyo si katika sisi.